Asante, nashukuru sana Miss Komba kwa presentation nzuri, na ni ndoto ya muda mrefu sana, nadhani watu wengi humu ndani wanayo. Na niende moja kwa moja kwamba tumefika wakati mzuri wa kuona namna ya kwenda na kasi ya dunia, kwa sababu kumbe Tanzania tukiendelea kung'ang'ania hichi kitu hatuwezi kutoboa. Na miongoni mwa maoni na vitu ambavyo nafikiri, kwanza kuna swala la lugha. Kwenye swala la lugha, hapa tulipofika, tuliwahi kusoma kitu kinaitwa G8. Sijui sisi ni G ya ngapi. Sasa kama kuna mtawala na ame take control kwenye asilimia zaidi ya 80 ya vitu vingi vya dunia, ina maana bado kuna namna tunaongozwa. Niliona swala la lugha gani itumike. Lugha ya Kiswahili tumeanza kuzozana muda mrefu sana, nadhani kabla hata sijaingia chuo kikuu mwaka 2010, kwamba lugha gani itumike, lugha gani itumike. Mpaka sasa inaonekana kwamba lugha ya Kiswahili kutransform vitabu vyetu, miutasari na kila kitu kwenda kwenye lugha ya Kiswahili inakuwa kama inakuwa ngumu. Kwa hiyo ushauri wangu, kama tumeamua kuwa kwenye lugha ya Kiingereza, tuianzie kuanzia chini, kwa sababu huyu mtoto hawezi kuanza na lugha ya mama ya kuzungumza, ya kujifunza elimu ya awali msingi, aanze kujifunza kitu wakati hii akili, we learn kwamba mtoto akiwa katika tender age ana capture a lot of things strongly kuliko anavyokuwa mkubwa. Kwa hiyo tuanze na hii lugha ya Kiingereza hapa chini, tutengenezee msingi. Kama ni mwanafunzi ambaye tunamjenga kuwa mtu fulani, aanze na hii lugha hapa chini. Kwa concern yangu ya kwanza ni lugha, ianzie chini. Lakini cha pili, swala la umri wa kuanza shule. Tuna spend muda mwingi sana sana Tanzania darasani. Kwa hiyo hata production yetu inakuwa ni ndogo. Tunakuja kuwekeza nguvu zetu saa tumeshachoka sana. Ina maana namaliza miaka 19 sijui 20 tangu chekechea mpaka unakuja chuo kikuu. Ninashauri tuweke format fulani, ule muda wa mtoto kujifunza, kama ni kuanzia miaka 3 mpaka miaka 7, awe anajifunza kulingana na career ya mtoto. Yaani tuende kwenye mfumo fulani ambao tulikuwa tunasema ni mfumo wa wazungu au wa Kimantoni, lakini ndio uhalisia kwamba tuwe na music academies, tuwe na footballs, tuwe na nini, watoto tuwa guide kwenye vile vitu. From there tuwe tunawaselect kutokana na performance za huku kwenye hizi shule anzilishi, kwa maana ya kwamba shule zitakuwa na compilation ya vitu vingi. Kwa hiyo mtoto fulani yuko vizuri kwenye football, from there atoke kwenye secondary stage ya kile kitu. Kama anaenda kwenye football aende kwenye football, kama anaenda kwenye labda tailoring aende, kama ni engineer akawe engineer. Umri wa kukaa shuleni upungue, kwa sababu hapa chini akikaa miaka 2 3 tayari tumejua ni nani. Kwa hiyo umri unaofuata tuende kumbuild kwenye career na sio kukaririshana history sijui ya Mjerumani na nini sijui vitu gani, kitu kama hicho. Ninashauri hivyo kwenye swala la umri na swala la muda wa shuleni tuliangalie tena, tutafika mbali. Lakini pia tuendelee kujenga uwezo kwenye swala la kuwezesha hizi shule. Yaani hivi vitu tusivifanye kwa kubahatisha. We have to invest. Money is needed. We have to plan for that. Asante sana.
Asante.